Kwa kweli leo ni siku ambayo itabidi tuweke kwenye kumbukumbu zetu za TANROADS na ZANROADS kwamba tumetia saini mpango kazi ya utekelezaji. Kama tunavyofahamu kwamba mwaka jana mwezi wa Novemba tulitia saini makubaliano baina ya TANROADS na ZANROADS, na miongoni mwa mambo ambayo tulikubaliana ni mpango kazi ambayo itatupa dira na mwelekeo ya utekelezaji wa kazi baina ya TANROADS na ZANROADS ili tufanikishe kazi zetu. Tumesaini leo mpango kazi ambayo inaonesha kazi zetu ambazo zinatakiwa zitekelezwe katika awamu mbalimbali. Mpango kazi wa mwaka, lakini pia katika mpango kazi ambayo leo tumesaini kuna mpango kazi kwa ajili ya miaka 5 ijayo. Na unajua kwamba baada ya miaka 5 tutazipitia tena na kuzi-review na kuzisaini tena. Kwa hivyo watendaji, mpango kazi ni kama sema ni dira ya utekelezaji wa kazi zetu. Ni muhimu tuzipitie na tuzitekeleze. Lakini pia katika masuala ya mashirikiano baina ya TANROADS na ZANROADS, sisi kama viongozi tutakupeni kila msaada na uzito wa kuweza kutekeleza haya ambayo tumekubaliana. Najua kwenye mkakati huu leo wa mpango kazi kuna budget. Na budget ambayo fedha zilizotajwa zinaweza kuwa ni changamoto, lakini na imani viongozi wetu na serikali itatuona kwa jicho la kuweza kutusaidia ili tuweze kutekeleza yale ambayo tumepanga kwa ni manufaa ya nchi.
Tumeweza kuona kwamba sasa kile ambacho tulikianza mwanzoni na leo tunakwenda sasa tumekikamilishia kama tukio tuliweza kulishuhudia hapa la kuweza kukamilisha utiaji saini wa ule mpango kazi wetu. Kukamilika kwa mpango kazi wetu huu sasa unatufungulia milango ya kuanza sasa utekelezaji rasmi wa mashirikiano yetu haya. Kama mtendaji mkuu wa ZANROADS awali alivyotangulia kusema, kwa kweli cha muhimu sana katika utekelezaji wa haya mashirikiano ni ule hali ya uwazi. Uwazi ndio kitu cha muhimu sana. Tukiwa wawazi kupeana taarifa ndio mashirikiano yenyewe. Lakini kama tutafanya kwa siri, kama mnavyojua vya siri vinaenda kwa siri na hatutaweza kufika mbali. Lakini muhimu tushirikiane katika kila jambo, kila hatua tunayokwenda nayo tunajulishana, na ndio misingi halisi ya maana ya haya mashirikiano na ni kwa nini hata tumeweza kuingia. Nikionacho huko tu mbeleni ni kwamba mashirikiano yetu yatakuwa na tija kubwa sana. Kiswahili kinasema, Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa mashirikiano haya pasina shaka yoyote ile kwamba yanakwenda kuwa na tija kubwa sana, tofauti na hapo awali ambapo kila taasisi ilikuwa inakwenda kivyake.